Katika kipindi chetu cha leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wangu aliyeuliza kuwa maumivu ya chini ya tumbo ni dalili ya mimba dokta? Nakwenda kujibu swali hili kama ifuatavyo. Tunafahamu kwamba wanawake wengi wanapata maumivu ya chini ya kitovu na hali hii huwa inatokea katika hali mbalimbali. Kuna wengine wanapata maumivu haya kipindi cha hedhi na kuna wengine wanapata maumivu haya ikiwa kweli ni dalili ya mimba. Acha tuangalie kwa nini mwanamke anapata maumivu chini ya kitovu. Mwanamke anapata maumivu chini ya kitovu kwa sababu chini ya kitovu ndipo ambapo mfuko wa uzazi ulipo. Na mfuko wa uzazi kipindi hiki huwa unakuwa unajikunja kunja. Wakati ule unajikunja ujikandamiza, huwa mwanamke anapata maumivu ya chini ya kitovu. Sasa tuangalie kwa nini mfuko huwa unajikunja na kusababisha maumivu kwa mwanamke. Tunafahamu kwamba yai linaporutubishwa, yai huwa linarutubishwa katika mirija ya falopio au kwa Kiingereza wanaita fallopian tubes. Wakati yai limerutubishwa katika fallopian tube, lile yai huwa linasafiri taratibu kutoka kwenye fallopian tube kwenda kwenye mfuko wa uzazi au wanaita womb. Inapofika pale kwenye womb au mfuko wa uzazi, unakuta ule mfuko wa uzazi unaanza kujiandaa kutokana na yai linalokuja. Hivyo basi mishipa ya damu inajaa damu kutokana na homoni mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendesha mambo ya uzazi. Zinasababisha ule mishipa zilizoko katika mfuko wa uzazi inajaa damu. Hali ile inafanya mfuko wa uzazi kunenepa kuwa mnene. Na baada ya kuwa yai limefika pale, huwa ule mfuko wa uzazi, ile layer ya ndani, sehemu ya ndani inaanza kujikunja kunja. Wakati ule inajikunja kunja, waga inaandaa mazingira ambapo lile yai lililorutubishwa lije lijishikize, yani kama kile kitovu kinavyojishikiza, ambapo ndio yule mtoto sasa aanze kukua. Sasa wakati ule mfuko wa uzazi unajikunja kunja ile sehemu ya ndani, hapo ndipo mama anaanzaga kusikia maumivu ya chini ya kitovu, anasikia maumivu panauma. Sasa hiyo hali huwa inatokea ndani ya mfuko wa uzazi. Tukijibu swali la msikilizaji wetu aliyesema kwamba je, kuumwa na tumbo chini ya kitovu ni dalili ya mimba changa? Hiyo ni kweli kweli ni dalili ya mimba changa, kwa sababu huwa mwanamke anapopata mimba huwa wakati wiki moja mbili pale, wakati yai inaenda kujipandikiza, huwa inatokea mfuko wa uzazi unaanza kujikunja kuandaa lile yai lililorutubishwa kwenda kujishikiza kwenye ukuta. Ni kipindi hicho mama ataanza kupata maumivu ya chini ya kitovu. Hivyo basi maumivu chini ya kitovu kweli ni dalili ya mimba, lakini angalizo ni kwamba maumivu ya chini ya kitovu sio kwamba kila maumivu ni dalili ya mimba. Kuna baadhi ya wanawake wanapata maumivu akiwa hedhi, kuna wengine pia ni dalili ya hedhi. Anapotaka kuingia hedhi huwa anapata maumivu haya kwa sababu ule ukuta waga unajikunja tena, ule mfuko wa uzazi unajikunja tena kufanya zile damu za hedhi zitoke pia, na unakusababisha maumivu ya chini ya kitovu. Lakini pia kuna sababu nyingine mbalimbali kama vile magonjwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano uvimbe wa ndani ya mfuko wa uzazi pia unaweza kusababisha maumivu chini ya kitovu. Hivyo basi kwa maelezo zaidi fika hospitali kwa vipimo na maelezo zaidi. Na hii hapa ni baadhi ya video yetu inayoeleza dalili za mimba, dalili ya mimba changa ambayo ni
Kutokwa damu. Gusa skrini kuendelea kutazama video hii na kujifunza zaidi. Asante.